Rita Tinina, KTN News.
Now, a Christian clergyman stabbed his estranged wife several times before turning the same knife on himself in a bizarre incident that has left two religious leaders dead. Residents of a densely populated Chembani village in Bamburi, Mombasa County, today were left in utter shock when Pastor Elisha Mizigo of Grounds of God's Gospel Ministries descended on his estranged wife, Anna Mganga, with a knife, stabbing her at the back and hand in what is believed to be a family wrangle bordering on the ownership and control of the church. Here now is Kevin Ogutu with more on this bizarre incident.
The Grounds for God's Ministries Church in Chembani village in Mombasa County will be teeming with worshippers on a Sunday like this. But on the first Sunday of the year 2020, the faces of worshippers and residents of this village were full of shock and anguish. Inside, the music equipment were silent as stains of blood right in the pulpit of a church cast a shadow on a new year the church members had a lot of hopes on, it seemed. Lying on the floor of the pulpit was the lifeless body of Pastor Elisha Nadoya Mizigo, his death being a culmination of what was wrong with an otherwise good Sunday morning.
Mama akawa, maana yeye ndiye mama, ndiye mchungaji katika kanisa hili la G3. So akawa anaendelea na kazi ya Mungu mahali hapa, lakini mzee pia akawa kidogo, kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo, akawa kando kidogo na kanisa hili.
Aliamka pale, alikuwa ameketi kwa kiti pale mbele anajifanya na kuna kitu anaenda kupea bibi. So alienda isivo na mnongonezea. So akachomoa kisu. Bibi kuona kisu akapinduka, isivo anataka kukimbia, ndio akamdunga ya mgongo. Akienda kumdunga ya kifua akawa sasa ame block na watu, somebody akajaribu kuwaokoa. So that is it. Alikuwa anataka, in fact hata kwa suicide note anaamini kwamba shamuua.
Unfortunately, his wife Anna Mganga was pronounced dead upon arrival at the Coast General Hospital in Mombasa. She had arrived at the church moments after her estranged husband Elisha, according to witnesses. Witnesses told KTN News that the church was well aware of the long-standing family wrangles between the couple who had started the church together.
Bibi, hii kanisa bwana anasema walianzisha na yeye. In fact bwana anasema yeye ndiye alichukua loan, wakajenga hii kanisa, wamejenga ingine sijui Voi. Lakini bibi kwa sababu amedifa, bibi anataka kubaki na hii kanisa. So that's the main issue. Ingawa kuna issue ya mapenzi pale ndani. So lakini the main issue ni kwamba bibi ananyang'anya bwana kanisa na kumfukuza kwa boma. Anasema haoni watoto, haruhusi kuona watoto, yet anatakana ku take care of the children. So those are the issues, it's a domestic issue.
Hili kanisa ilikuwa ni la bibi na bwana. Katika bibi na bwana kulikuwa na mzozo wa hali na ardhi na hata na uongozi wa kikanisa.
Sometimes in the year 2018, Elisha allegedly caused commotion in church that led to destruction of church equipment. And after members of the church reported the matter at Kiembeni Police Post, Elisha was restrained from coming to that church.
Kama kuna mzozano wowote katika nyumba, suluhu si kujiua, suluhu ni kuja pamoja. Tuko na mashirika mbali ya wachungaji, tuko mashirika mbali ya ushauri, kuje pamoja ili kwamba tukaweze kupata mwafaka. Na kama pia vile vile mwafaka hautapatikana, the solution is not to take your life.
No. Police, with the aid of locals, later carted away the remains of Pastor Elisha to the Coast Provincial General Hospital mortuary, where his late wife's body was waiting.